Ni vizuri kujua kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo andika mahali kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Huyu ni mtu. Roho Mtakatifu ni mtu. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3. Petro anamwambia Anania kwamba shetani amekudanganya hata unathubutu kumdanganya nani? Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mtu, ako na hisia, anaweza akakasirika. Ndio maana Petro anamwambia Anania kwamba umedhubutu, shetani amekudanganya mpaka unamdanganya nani? Roho. Kwa hivyo Roho ako na hisia, ni mtu. So andika mahali Roho Mtakatifu ni mtu. Unaelewana? Roho Mtakatifu ni mtu. Kwa nini nasema ni mtu? Yohana 14:26 ako na majina yake. Ni mtu kwa sababu wewe kuitwa mtu lazima uko na majina. Na Roho Mtakatifu ako na jina, anaitwa Roho Mtakatifu. Na Yesu akasema kwamba huyo Roho atakuja kwa jina lake. Kwa hivyo ako na jina. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Yohana 14:26 maandiko inasema kwamba huyo Roho atafanya nini? Atafanya nini? Atakuja. Ha? Jiwe linaweza kuja. Kikombe kinaweza kutembea. Hii kiti inaweza kutembea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mtu, kwa sababu ukisoma Yohana 14:26 Yesu anasema kwamba huyo Roho atafanya nini? Atakuja kwa jina ata. Haleluya. Matendo ya Mitume 19:5 maandiko inasema kwamba Paulo alipowekelea mikono, Paulo alipofanya nini? Waekelea mikono, Roho Mtakatifu akawajia. Roho Mtakatifu akafanya nini? Akaja. Na mtu ndio anaweza akakuja na akaondoka. Haleluya. Haleluya. Baba, nisomee Matendo ya Mitume 5:3. Nataka tuangalie huyu Roho Mtakatifu ni mtu. Kwa nini unasema ni mtu? Nisomee.
Nasoma.
Naam.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani anakujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Kumwambia uongo nani? Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mahali Peter alikuwa amesimama, Roho Mtakatifu pia ni mtu. Ni sawa? Unamwambia Roho. So Roho Mtakatifu ni mtu, si upepo. Ninakufundisha jinsi Roho Mtakatifu hujidhihirisha. Zile ni njia zake za kujidhihirisha. Anaweza jidhihirisha kupitia kwa upepo, akajidhihirisha kupitia kwa moto. Matendo ya Mitume 2 alijidhihirisha kupitia kwa moto na upepo mkali. Haleluya. Wakati Yesu alikuwa anabatizwa, alijidhihirisha kama nani? Alikuja kama njiwa. Ile ni hali ya upole, ilikuwa inaonyesha karakta fulani iliyo ndani ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Lakini ule njiwa si Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si njiwa, ni mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yohana 14:26 inasemaje? Roho Mtakatifu ni mtu kwa sababu ana uwezo wa kutembea, atatembea, atakuja. Mariamu akaambiwa na malaika kwamba Roho Mtakatifu atakuja. Atafanya nini? Atakuja juu yako. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja kutembea. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Nisomee Yohana 14:26. Mwanafunzi anakuja darasani bila kalamu. Huyu mwanafunzi kweli.
Mwanafunzi huyu amekuja bila kitabu, ni mwanafunzi. Somee.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mtu kwa sababu ana majina. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
msaidizi.
Huyu ni mchungaji kwa sababu ni mtu. Sawa? Mchungaji. Na huyu naye anaitwa nani? Msaidizi. Ako na majina. Kwa hivyo ni mtu. Roho Mtakatifu ni mtu. Haleluya. Matendo ya Mitume 19:5 inasemaje? Nataka nikuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Na huyo mtu ndio anakaa ndani yako. Siku ile uliokoka, huyo mtu aliingia na akawa anakaa ndani yako. Some
Ndipo Yesu alipotoka nje,
Matendo ya Mitume 19:5. Paulo alipowekelea mikono, maandiko nasema kwamba Roho Mungu akaja juu yao. Kwa hivyo Roho Mungu ni mtu. Nisomee.
waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, akaja juu yao, juu yao.
Akafanya nini? Akaja Kwa hivyo ni mtu. Na akija kuna, kwa sababu amebeba uwepo wa Mungu, akija kuna mambo lazima ifanyike. Alipokuja juu yao, nisomee, walianza kuongea kwa lugha na wakaanza kutabiri. Alipokuja, halo, kabla ya Roho Mtakatifu, kabla yule mtu kuja, maana yule mtu akija ataingia ndani yako na atakaa ndani yako. Kabla yule mtu aje, walikuwa hawawezi, hawana lugha, hawezi kuongea zile lugha. Lakini yule mtu alipokuja akaingia ndani yao, akawa anaongea hizo lugha. Haleluya.
Amen.
Yule Roho Mtakatifu alipoingia ndani yao, ana lugha yake. Wewe ni Kigiriama unajua, lakini yule akiingia ndani yako ataanza kurimakaina, rimashaka hapo ndani. Hiyo ndio lugha yake. Kwa hivyo alipoingia yule mtu, alipoingia Roho Mtakatifu ni mtu, alipoingia ndani yao wakaanza kuongea kwa lugha, wakaanza kutabiri, kwa sababu maandiko yanasema kwamba yule Roho akija ndani yako ataanza kufunulia siri za Mungu. So Roho Mungu alipoingia ndani yao wakaanza kufunuliwa, wakaanza kutabiri. Kutabiri ni kufunuliwa. Sasa unaona mambo ambayo ni ya kiungu, na ni yule Roho iko ndani yako ndio anaona, si wewe unaona, si wewe Charo unaona. Kuna mtu ameingia ndani yako, macho yake ndio anaona, si yako wewe Charo. Roho Mtakatifu ni mtu ataingia ndani yako, yale mambo Karemu akiwa kwa mwili hawezi kufanya, Roho ana